Mkalimani wa ishara ni Meresha Oiti. Washukiwa watatu wametiwa mbaroni kufuatia tukio la Jumapili ambapo Rais William Ruto alipurwa kiatu akihutubia umati wa watu eneo la Kehancha, kaunti ya Migori. Tukio hilo limeibua maswali kuhusu ulinzi wa rais, japo kunao wanaodai halikuwa la kimakusudi. Mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a ana mengi zaidi.
Tupunguze gharama ya.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kupurwa kiatu kaunti ya Migori, polisi katika kituo cha polisi cha Kehancha wamewatia mbaroni washukiwa watatu, mmoja wao akisemekana kuwa mshukiwa mkuu aliyemrushia Ruto kiatu hicho. Paul Mutongoria Marwa mwenye umri wa miaka 18 ndiye anayesemekana kukirusha kiatu hicho. Wengine waliokamatwa ni Ezra Muheria Mwita mwenye umri wa miaka 22 na Nicholas Zangonyi Mwita mwenye umri wa miaka 20 wanaosemekana kumzomea rais alipokuwa akihutubia wananchi. Watatu hao kutoka maeneo ya Kuria Magharibi, Komasincha na Taranganya walikamatwa walipokuwa wakijivinjari kwenye baa moja Kehancha kwa jina Smile Bar. Haya yanajiri huku viongozi wa jamii ya Wakuria wakimuomba msamaha rais kufuatia tukio hilo ambalo wamelikemea vikali.
Hiyo ni kitendo cha unyama and we must condemn it with the strongest terms possible.
Na tunaomba kuwa viongozi wenye wamesimamia ma DCI na wote kitengo cha serikali cha sheria kichukuliwe na tujue kiini haswa, lengo haswa ambalo lilifanyika jana lilitoka wapi.
Hii si mara ya kwanza kwa rais kushambuliwa. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alishambuliwa huko Migori, huku aliyekuwa rais wa Marekani George Bush akirushiwa viatu mwaka 2008, wataalamu wa usalama wakiwa na ushauri wao.
Where the president is, there's no mess, no single mess. That's the rule of the law as far as presidential escort is concerned.
Hata hivyo, baadhi ya wandani wa rais wametilia maji baridi kwenye tukio hilo wakisema halikuwa la kimaksudi. Ila sasa swali likibaki ni je, kama halikuwa la maksudi, mbona watatu hao wakakamatwa?
Suppose this was a grenade. Suppose this was something that is lethal that could have hurt the president. Right now, we're saying the president is injured, he's in hospital. Who was ready to answer those questions? The whole president, who has more than 500 police officers assigned to him.
Grace Ng'ang'a, KTN.